Na wacha niwaambie, kwa zile harakati ambazo rais na makamu wa rais na serikali yetu imefanya, uchumi wetu umeanza kufufuka. Juzi umeona shilingi kwa wiki moja hii tu tumemaliza maneno ya kulipa Eurobond, shilingi yetu imegain 20 shillings against the dollar. Na mambo bado, mambo bado. Na kama wewe umeficha dola nyumbani kwako, tafadhali sikiza mtu ambaye anasema ukweli, enda uza dola leo, otherwise utajipata pahali pabaya. Na ndio niliambia juzi makamu wa rais, tukakubaliana ya kwamba hata wakulima wetu wa kahawa, sababu tunataka sasa kila mtu akiuza dollars, akiuza kahawa apewe dollars, ajiuzie yeye mwenyewe. Shilingi hii imeanza kuteremka na it's unfortunate because wakulima wetu hawakuwa wamejua maneno ya hizi dollars. So kuna ma brokers hapo katikati bado wanafuata wakulima wetu kuambia nipatie dola zako, nitakupatia hii bei. Ningelitaka wabunge, Mheshimiwa Deto na wengineo tushirikiane ya kwamba tufundishe wakulima wetu how to handle the dollars. Hii ni mambo mpya ambao hawajui. Na unajua sababu mimi najua, mimi ndio makamu wa rais na rais wamenipatia kazi ya kuzunguka mawizara zote nikiangalia mambo ya utendakazi. Mimi najua hii mwaka hii uchumi itaenda mbele sana sana.